Fitness. Showtime.
Napenda kuwashukuru wanahabari wote ambao kwa nafasi zao kila mtu ameweza kuthamini wito wangu kwao mpaka kuwa hapa. Napenda kushukuru familia yangu kwa kunisupport mimi katika nyakati zote hizo. Napenda kushukuru management yangu bora imara ambayo imeweza kujua nini uhitaji wangu mimi katika boxing mpaka leo kuwa na mimi mpaka kufika hapa. Na mshukuru kocha Moma na promotion yake pamoja na changamoto zote ambazo tumepitia nyuma. Lakini pia nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika idara ya michezo kwa sasa wananiridhisha kwa ufuatiliaji wao na vitu vingine. Jambo pekee ambalo tunaweza kuleta kwenu wakati huu na kwa Watanzania wote wenye macho na wenye masikio ni hii sura ya picha inayoonyesha nini kitatokea tarehe 3 ya mwezi wa 9. Nafahamu kutakuwa na maneno mengi na kila mtu ana fikra yake, lakini mimi kama champion international ambaye nina safari yangu ambayo naamini kuna siku nitafika, na kama sio leo ni sasa. Moja ya mapambano ambayo yanaweza kunipa nafasi kubwa sana kidunia ni pambano hili ambalo nacheza sasa. Tangu nianze career yangu ya boxing, nilipigana na bondia wa kwanza mwenye rekodi kubwa ilikuwa Uingereza, Sam Wellington. Lakini bondia ambaye nakutana naye safari hii ni bondia wa pili katika rekodi ya boxing ambayo nimecheza mimi na watu wakali na wenye rekodi kubwa. Ni bondia ambaye kabla ya mimi kushinda Uingereza nilimuona yeye ameshinda Russia, ikanifanya kuamini kama Watanzania au watu wa Afrika pia wanaweza kufanya vitu vikubwa. Kwa hivyo ilikuwa chachu ya ushindi wangu wakati namwangalia, lakini baadaye nilipokuwa nimepata nafasi ya kupigana naye pia nilipokea kama chachu ya kupima uwezo wangu na kwake itakuwaje. Japo naamini sio mechi rahisi, lakini juu ya kuwa na jina kubwa zaidi yangu na nafasi kubwa, lakini mimi nina njaa kubwa ya mafanikio kuliko yeye. Kwa hiyo mimi nitafanya unyama sana, yani watu wanaonijua wanajua namaanisha nini. Nitafanya unyama ambao hujategemewa na pambano hilo litaisha kwa knockout. Maana mimi ndio bondia pekee ambaye nikisema natekeleza. Sijui itokee nini shani ya Mungu, lakini kutokana na ufiti wangu na maandalizi yangu nyasi zitawaka moto. Napenda washabiki wangu wawe tayari kulipia visimbuzi vyao vya Azam TV, lakini ningependa wengi niwaone, wanione na kuwa mtu aina gani ninapokuwa katika sehemu ya kuona na kwenda kufanikiwa, namna gani naweza kung'ata jino ili iwe chachu kwa watu wengine. Hivi vita tulivyoviingia ni vita vya kweli na tunacheza na mabingwa wa kweli wenye wazifa wa kweli. Kama tukipata nafasi tutapata nafasi za kweli. Lakini pia kama kuna kitu sitokipenda katika maswali, boxing career ya mtu, kila mtu anavyokuwa anaingia kwenye boxing au anavyokuwa anasoma darasani, anakuwa anasoma kwa future yake na malengo yake. Huyu anasoma awe doctor, huyu anasoma awe mbunge, huyu anasoma awe rais. Kwa hivyo kama kuna kitu sipendi ni mtu kunipangia cha kufanya katika career yangu. Kutaka watu waje kwa wingi, tunahitaji nguvu ya Watanzania kwa sababu tulikuwa na uwezo wa kwenda kupigana Namibia huko kwao, lakini tumeheshimu nchi yetu, taifa letu na michezo kuipa nafasi kwetu ili kuweza kuleta chachu ya watu wengine. Kwa hivyo tunaamini watu watakuja na watu wapo na unyama utafanyika. Mimi ni watu wa wasiwasi tu, yani Mungu ataonyesha shani yake siku hiyo, haitakuwa rahisi. Nafahamu amekaa kambi muda mrefu Marekani, amekuwa na makocha zaidi ya watano tofauti na tunavyofundishwa sisi, kushoto Amoma, kulia Mwakinyo, lakini kwa sababu tayari tuna mioyo ya kiubingwa, kwa hiyo nyasi zitawaka moto. Yani shani ya Mungu itaonekana siku hiyo. Ni watoe wasiwasi wa Tanzania. Asanteni sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.